Radio mbalimbali, wachambuzi mbalimbali, tumeungana nao pamoja kwamba MC Alger kwa Mkapa kafa mbili au tatu. Tumepata pointi moja, watu wa Simba wanashangaa kuona watu wa Yanga wanashangilia kupata pointi moja Simba. Kwa yeye jinsi alivyo na kundi lake jinsi lilivyo, sikutegemea kwanza kuwa wa pili mpaka sasa. Watu wa Yanga Afrika ukitukuta tuna simu kubwa kama hivi kalukuleta kwenye begi.
Na calculator.
Simba katika maisha yao yote Afrika, yeye anamuogopa sana Mazembe kuliko timu yoyote hapa Afrika. Utofauti nakwambia hivi kwamba sisi tunaamini mimba ugonjwa, lakini kwa mwanamke anaamini mimba sio ugonjwa.
Wapi?
Engineer aliongea maneno mazuri yule.
Yeye pia huyo.
Yule mwamba unajua kazaliwa kwa kiongozi mwanangu. Yanga Afrika alienda kufanya balaa lake pale, watu walikabidhiwa kombe huku wamepigwa na mabomu na
Wameenda wengine, nyie ambao hamna robo.
ndio tunafurahi. Yaani sisi tumeanza kufurahi tangu tuna pointi moja, sio uogopi.
Wewe.
Mzee, mimi nimefunga timu bora mzee.
Nyie mnapiga watu wenye namba kubwa tu.
Nimepiga Simba wa 7, nimepiga Mazembe wa 6 Afrika. MC Alger wangapi? Kipindi hichi yani kitendo cha kuongea Kiarabu hata ukiwa ngozi nyeusi unajumuishwa.
Alja.
Yaani ukipita tunazi nyuma.
Huyu ni Alja. Oya, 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 umemuona Karimu? Karimu mara ya mwisho anazungumza naye alikuwa ananiambia Yanga kama inaelekea kufa hivi, afu wewe una maneno makali wewe. Baadaye ukaja kuniambia kwamba kinachoisumbua Yanga fatigue, wachezaji wamechoka. Umeona mziki wa Yanga eh?
Mimi kwa jina naitwa Karim Ngosoma. Kwanza bwana Chagamba, mimi nashukuru miongoni mwa zile vitu ambavyo nilivyokuwa na vihisi mimi na ndivyo ambavyo Engineer Hersi amevifanyia kazi na mpaka leo tunakula bata ndugu yangu. Wewe enjoy kuiona Yanga ikiwa vile bwana.
Bwana mna ubonda.
Mwingi sana. Yaani sasa hivi tuna enjoy.
Hebu search.
Yaani sasa hivi kitu ambacho sisi kinachotufurahisha, robo ameenda wengine, si ambao hatujaenda robo tunafurahi sisi.
Robo ameenda wengine, nyie ambao hamna robo.
Ndio tunafurahi. Yaani sisi tumeanza kufurahi tangu tuna pointi moja, sio uogopi.
Wewe. Kwamba sisi tuna moja na tunaondoka.
Na tunaondoka na mpaka sasa hivi kilichobakia sasa hivi wanakuambia wewe umenunua mechi, umenunua mechi. Wakati hao hao ndio walikuwa wanatuambia wewe utabebwa huku tu kimataifa hakuna kubebwa. Lakini leo wanajisaulisha, wanakuambia mpaka huko kimataifa nako tumenunua mechi. Hasa kama tunaweza kumnunua Ibenge hii ligi ya Tanzania, na maana si kila siku tutakuwa tunachukua sisi sasa.
Nyie hamjamnunua ki.
Tujamnunua football umeona imechezwa mzee. Sasa Azizi kufunga lile goli kwani kaanza juzi.
Wewe. Mbona kitambo tu.
Azizi lile goli lile. Kuna golikipa mpaka leo Manula kaumwa na nyonga mpaka leo Simba hawamtaki kwa sababu ya goli lake la Azizi. Yaani Azizi kufunga goli lile sio kwamba mara ya kwanza bwana Chagamba.
Wewe.
Yaani Azizi kwamba yaani kitendo cha kumwacha hatani tu mwanamume akibendi tu.
Ni maisha ya kawaida.
Chuma.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao hata wewe pia mwanzoni ulikuwa uamini kama Yanga inaweza kaingia robo.
Mimi kwanza nikwambie kitu bwana Chagamba. Kama unakumbuka siku ya kwanza kabisa unanioji mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman. Nilikwambia kabisa alkisasi yake. Umeona bwana kwamba muda wa kisasi umefika kwa Ibenge. Na mpaka tukafikia hatua hapa tukiwekana hadi nyingi nyingi. Kwa bahati mbaya au nzuri bwana Ibenge akaendeleza ubabe wake.
Ndio.
Na mimi sikutaka tena cha kuongea, nikaamini kabisa kwamba Ibenge sasa ndo mbabe kwetu Afrika, kwa sababu unajua unapoizungumzia Yanga kufungwa na timu katika mechi 4, timu inatofunga kila siku hiyo hiyo, huyo mtu lazima muheshimu.
Imeisha. Mbabe mazima.
Sababu Yanga sasa hivi haina sababu. Yaani unapoifunga Yanga, kwanza wewe uliifunga Yanga ujue bora. Umeona, huwezi kuifunga Yanga wakati wewe hujawa bora. Kwa hiyo sisi tuliamini tulifungwa na timu bora. Tukajipanga mchezo unaofuata dhidi ya MC Alger, tukapoteza tena. Lazima upagawe. Mechi mbili pointi hamna, alafu ukitoka huko ugenini unaelekea tena ugenini kwa Mazembe.
Lazima akili icheze.
Kwa nini usipagawe kama mtu wa football? Ina maana kama hujapagawa wewe mpira uheshimu. Na ndio maana si mpira tuliuheshimu kwa sababu gani? Tuliamini kabisa kama tunatoka kwa MC Alger tunakwenda kwa Mazembe. Na maana endapo tunapoteza kwa Mazembe, basi sisi shughuli yetu imekwisha, afu bado mechi tatu. Afu katika hizo mechi tatu tuna mechi mbili kwenye ardhi ya Tanzania. Ina maana hizi mechi mbili zinakwenda kwa mabonanza na timu inakuwa imeshapoteza morali, ishapoteza, yani ishaharibika kiakili, kisaikolojia, yani inakamilisha ratiba.
Inakamilisha ratiba
Na nafikiri hata uwanjani watakuwa wanakwenda viongozi na wachezaji. Lakini ya Mungu mengi, bwana engineer amejipanga vizuri na hatua Yanga tukuiombea dua timu yetu, kwa sababu Yanga haikuwahi kuwa mbovu. Yani Yanga ilikuwa inafatiki tu katika michezo yake kwamba mwili una akili inataka, mwili hautaki. Kwa hiyo engineer akajua kabisa hapa kuna kitu cha kufanya haraka, akaletwa yule mzee wa fitness mzungu yule, tukabadilisha kocha fitness, kaletwa mzungu, kasogezwa yule kocha wa Kinondoni. Yaani zile zote ni programu za kuiweka Yanga sawa kwa kipindi cha haraka haraka kulingana na mazingira tulokuwa nayo.
yaliyopo.
Bwana Msomali mtu hatari bwana, kachapa karata zake vizuri, mambo amejipa.
Wewe.
Leo tunaimba wote wimbo mmoja. Sasa hivi hata ukisikiliza media, ukisikiliza radio mbalimbali, wachambuzi mbalimbali, tumeungana nao pamoja kwamba MC Alger kwa Mkapa kafa mbili au tatu. Sasa uone la.
Mimi nataka nijue wakati mna pointi 1, mna pointi 4, maneno yalikuwaje huku mtaani? Watani wenu walikuwa wanazungumzaje na sasa hivi anazungumzwa hivi?
Mimi labda nikwambie sisi kipindi tunaanza kufungwa na Ibenge mpaka tunafungwa na MC Alger, hawa wenzetu upande wa pili wote wakawa wanaamini kabisa kwamba Tushatoka. Umeelewa vizuri? Tushatoka. Na kiakili kisaikolojia sisi tukawa tunawaambieje, kama wewe Simba ulifuzu ukiwa na mechi mbili ukiwa na 0, una goli una nini? Wai Yanga akiwa bora kwenye ubora wake. Wao wanaamini wewe hizo rekodi usitembee na rekodi. Umeelewa vizuri? Lakini kama unavyoona tumekwenda naniliu Mazembe. Mazembe sisi tuliamini kwamba Mazembe sisi ndo atatunyanyua. Na wao wakawa wanaamini kwa sababu Mazembe wao ndio tembo wao Afrika. Kwa sababu unajua Simba katika maisha yao yote Afrika, yeye anamuogopa sana Mazembe kuliko timu yoyote hapa Afrika.
Hey, kweli?
Hata wenyewe ukiwauliza, yani hakuna timu ambayo Simba hapa wanaiheshimu na kuiogopa kama Mazembe.
Kwa nini?
Umeelewa? Kulingana na michezo yao jinsi walivyokutana kwamba wanaamini Simba hakuwahi kupata matokeo dhidi ya Mazembe, kwamba wameshacheza misimu kadhaa wa kadhaa na kila siku Mazembe wamekuwa mbabe dhidi ya Simba Sport. Kwa hiyo hawa Simba wanapozungumzia kuhusu Mazembe, yani wao wanaamini ni underdog kwa Mazembe. Huyu Mazembe, lakini anapocheza na Yanga, Mazembe anakosa heshima dhidi ya Simba, kisa tu anacheza na Yanga Afrika. Tumepata pointi moja. Kitu ambacho wao kwa wanakishangaa, tumepata pointi moja, watu wa Simba wanashangaa kuona watu wa Yanga wanashangilia kupata pointi moja. Sisi
Ndio lazima ushangae, yani sio ushindi.
tukawaambieje, wewe kwa nini sisi tusishangilia wakati yule ambaye mwenye uwanja wake yeye ndo ana pointi mbili, sisi tuna moja, kalala chini analia. Wewe jiulize, mwenye moja anashangilia, mwenye pointi mbili analia, kwa sababu anajua kabisa kimsingi kwa Mkapa mimi sitoki. Kwa Mkapa mimi sitoki, ina maana hapa mimi nishatoka.
Stoki.
Ndicho kilichokuwa kinamliza Mazembe pale Lubumbashi. Kweli Mungu amejalia, muda umefika, tumekutana kwa Mkapa Benjamin hapa.
Kilichotokea sasa.
Huo moto wake. Wewe jiulize, dakika 13 watu wanapata penalti, ndio kwanza sisi watu wa Yanga tunashangilia.
Unapiga makofi.
Ukiwa na timu bora una enjoy Chagamba.
Wewe.
Yaani una enjoy, yaani unaamini muda wote unafunga tu, swala la muda. Ndicho kilichotokea pale. Mjerumani mashine kafanya mambo yake, chuma imechomolewa, tunarudi half time 1-1.
Gusa achia twende kwao.
Sisi ndio kwanza tunakunywa ukwaju tu. Tunaamini game hii ya kwetu. Sababu tuna watu bora mzee, una Dube, una Pacome, una Azizi.
Imeisha hiyo. Una mzizi.
Unakosaje kucheka, una Clementi. Tumerudi kweli, tumechanga karata zetu vizuri. Mazembe tunaona anaanguka anguka tu, Mazembe tena kama Mwarabu. Tia chuma cha pili, tia chuma cha tatu, Jumatatu tumekutana kwa Mzize. Wewe hujapendeza kwani huna hata t-shirt hata moja kutoka kwa Mzize?
Sijachukua pale, sijachukua.
Roho mbaya. Yaani hiyo roho mbaya kwa sababu watu wote waliambiwa bwana tukutane pale kwa Mzize makaburini Sinza. Yaani mchawi nauli tu.
Bwana.
Unachukua beli lako, unachukua kapelo, unachukua jezi, unaondoka free. Engineer kaacha milioni pale. Watu wapendeze. Kashuka Stefano kwenye renji, kaacha milioni. Watu wapendeze. Sasa unataka ushangilie timu gani?
Wewe umechukua?
Mimi kwa bahati mbaya au nzuri si nikwambia nimeenda mkoani. Umeelewa vizuri kwamba nilipishana na ile shavu.
Tatizo hilo.
Kwa hiyo walokuwepo wengi walipendeza. Na ila lazima upendeze na tutaendelea tena kupendeza. Hasa hiyo kwa Mkapa Jumamosi hiyo Chagamba.
Kuna nini?
Namuonea huruma.
Wewe.
Yaani sehemu aliyoibakisha Yanga. Yaani hata kama Yanga wanakufuata unataka Yanga ishinde. Yaani hata utaka hata ni mchango uwe mwingi, huna hata masharti kama ndo mganga. Yaani unachokifanya kitu kimoja tu, eka ulichonacho tu kwenye kikapu. Ushindi upo. Sasa ushindi hauna masharti.
Yaani mganga anakuambia weka ulicho nacho.
Weka ulichonacho.
Sina sharti.
Yaani kwa mganga ukishaambiwa weka ulichonacho, ina maana tatizo lako sio kubwa.
Hiyo shughuli ndogo.
Lakini swala la sijui, oh, nimfunge goli tatu leo utaambiwa vichwa vya albino viwili. Lete kiwiliwili. Yaani unagua vitu vigumu kiasi kwamba kama ule Mazembe alivyoambiwa bwana goli moja hapo kwa Mkapa ananunua milioni 100.
Ili mradi ushindwe.
Unaona mwana Katumbi mjinga yule.
Alijua haiwezekani.
Alijua haiwezekani. Yaani kitu hakiwezekani. Wewe unafikiri kwa nini engineer ahidi hela? Kwa sababu anaamini timu niliyokuwa nao mimi bora. Nikiwa na ahidi hela hapa malengo yangu hayatotimia kwa sababu Yanga kushinda ni wajibu wao kulingana na mazingira ambayo mimi nimeyatengeneza Yanga. Umeelewa?
Shatengenezea njia hii.
Nishatengenezea njia, yani kazi yao wao kuteleza. Na ndio maana sisi watu wa Yanga bwana, hakuna kitu kizuri kama siku zile kwa Mkapa. Yule engineer aliongea maneno mazuri yule.
Yeye pia hayo.
Oh, yule mwamba unajua kazaliwa kwa kiongozi mwanangu yule.
Aliongea maneno gani hayo?
Mechi imeisha, linapigwa dundo lile. Pigwa dundo lile, gusa, achia, twende kwao. Engineer akatustopisha kwanza. Kamwahidi mama pale. Tutapita kwenda robo kupitia uwanja ule tukiwa na pointi ngapi hapo? 4.
Akasema hiyo.
Chagamba unaweza kutoa hadi hiyo.
Yaani watu wenye uhakika na wanavyofanya uongo.
Engineer akastopisha mziki kwa Mkapa, alokwenda Benjamin Mkapa alilipata hilo tukio, yuko na waziri wa michezo. Engineer anashika maiki, anahutubia watu pale. Anamwambia mama kwamba mama, sisi tunashukuru ila tutapita robo kupitia uwanja huu. Wewe uogopi?
We.
Wewe uogopi hadi kubwa kama hiyo unamwahidi mama? Mama akakaa na kusikiliza.
Kwamba Watanzania wanatakiwa wapate furaha kupitia Yanga Afrika. Wana pointi 4, kuna mtu ana 5, kuna mtu ana 9. Wewe unatoa ahadi hiyo. Uogopi?
Hatari.
Kilichofuata nini?
Mkamsimamisha mtu nyumbani.
Kala mtu chuma ngapi?
Moja.
Chuma moja. Tuna pointi ngapi?
Sasa hivi si bado tu mechi moja muondoke.
Tuna pointi ngapi? Tuna 7.
Zile mshaondoka tayari wewe.
Alikuwa anasukuma mlevi tu.
Wewe.
Namkumbuka ndugu yangu Kichuya akwambia kama kufuata muyogo msanga mwana mwanangu kuleta Dar es Salaam. Yaani unaokota tu.
Alafu Kichuya ndo alisema hamtopita.
Kichuya mwenyewe kakubali.
Ah wewe. Kichuya huyu.
Jana mwenyewe anakwambia Yanga nzuri.
Wewe.
Yanga imebadilika. Yanga sasa hivi kama mimi nilichokigundua bwana Chagamba, Yanga ina mashabiki wengi.
Hadi Kichuya.
Sijui ila kwa maneno yake. Kwa sababu mwanangu yule mwanasheria, twakurukaruka vipengele mjanja, umeelewa vizuri. Ila hii rekodi yake ipo. Kaikubali Yanga, kaisifia Yanga na anaamini kabisa miongoni mwa timu bora Afrika Yanga Afrika ipo.
Nayo hiyo. Mimi nataka uniambie kitu kimoja ambacho unahisi kwamba mashabiki wakakishuhudia Jumamosi.
Jumamosi ndio kama kusukuma mlevi tu. Kwa sababu gani? Kama umemfunga hivi, nikuulize swali bwana Chagamba. Simba Sport wangapi barani Afrika?
Wa saba anasema.
Kafa pale kwa Mkapa. Na jeuri zake zote anaongea sijui nani, sijui nani, lakini kwa Mkapa pale kafa.
Mlimuua.
Kafa.
Tena sio mara moja.
TP Mazembe wangapi Afrika?
Naye kafa.
Wangapi sijui. Kafa.
Naye kafa.
Msalaji wangapi Afrika? Msalaji nani bwana kwenye mpira wa Afrika bwana? Wewe ogopi mzee? Mimi nimefunga timu bora mzee.
Nyie mnapiga watu wenye namba kubwa sana.
Nimepiga Simba wa 7, nimepiga Mazembe wa 6 Afrika. Msalaji wangapi sasa? Yaani ule mapema jana kaingia ujue.
Kashaingia tayari.
Mapema tu kaingia, watu zake 6 wameshuka Terminal 3, watu wamewaona. Alafu sasa kitu ambacho sasa hivi kinawashangaza Terminal 3 sasa hivi ukija, yani upitilizi, yani watu wanakuona kwa sababu ukija lazima ushangae. Yaani ule uwanja wa ndege sasa hivi jinsi ulivyotengenezwa hakuna hapa Afrika. Ina maana wewe ukishuka lazima ushangae, lazima uulize. Hasa wakati unauliza unaongea lugha gani?
Bwana wewe nani?
Ina maana unataka kwa kipindi hichi, yani kitendo cha kuongea Kiarabu hata ukiwa ngozi nyeusi unajumuishwa.
Aljawa.
Yaani ukipita tu nazi nyuma.
Huyu ni Aljawa.
Yaani kitendo cha kuongea Kiarabu tu watu wanajua ndo wale wale.
Ukishapita tu. Inapasuliwa.
Pasuliwa moja.
Nayo nazi kazi yake nini?
Kuweka mazingira ya usalama uwanja, yani usiguswe. Yani unajua kujilinda mwili suna ujue. Hata vitabu vya Mungu vinaeleza kabisa kujilinda sio dhambi.
Lakini umeona ndugu zako Simba?
Simba Sport
Mwanangu amefuzwa kwa away.
anashiriki nini sasa?
Shirikisho.
Mashindano gani?
Shirikisho.
Mimi nashiriki nini?
Klabu bingwa.
Tuko sawa?
Mimi nataka umzungumzie ndugu yako sasa hivi amefuzu yuko ugenini Angola.
Chagamba utanigombanisha.
Nao si ulisema hawaendi kokote.
Chagamba utanigombanisha kwa sababu mimi sasa hivi nina tui jikoni.
Kwa nini?
Mimi sasa hivi nina jambo langu. Yaani mimi sasa hivi Chagamba ukiniuliza kuhusu Simba utanichanganya. Kwa sababu gani nakwambia hivyo Chagamba?
Kwa nini?
Mimi wa Simba Sport sasa hivi walipo, mimi nawadai. Hawa mimi nawadai finali ndio tutakaa tutaongea lugha moja. Lakini kwa sasa hivi wewe mwacha tatarike. Mimi niache, mimi nina jambo. Mzee, mimi sasa hivi Mama Samia ananipa asante au anapoa pongezi. Pongezi hata mama mjamzito anapewa akishajifungua. Wewe huoni kuna utofauti?
Sasa utofauti wa asante na pongezi ni?
Tofauti. Yaani asante ina maana kwamba wewe umefanya kitu ambacho tofauti na wao wanapoongea, yani kitu cha ongera, kitu cha kawaida. Unajua sisi wanaume tukimwona mama mjamzito tunamwonea huruma, eh? Hata kama umekaa kwenye siti unanyanyuka. Lakini sheko kama mtoto wa kike ananyanyuka kisa mwanamke mwenzie ana mimba. Yaani mwanamke anyanyuka kwenye siti ampishe mwanamke mwenzie mwenye mimba.
Sasa
Ushai kuona?
mbona unapishana wewe?
Wewe umeona wapi wewe? Wewe unatembea uyaone wewe. Panda gari za Gongo la Mboto afu uone.
Asa kwa wagonga moto ndo wapishani.
Wewe panda afu uone Gongo la Mboto Mbagala. Wewe unapanda hapa mtu anashuka maibo mwisho sana kupisha tu. Panda hizo gari za Mbagala hizo mtu akikaa kaa kama tunasafirisha maiti. Umeona afu uone kama kuna mwanamke anampisha mwanamke mwenzie kwenye siti.
Hapo utofauti uko wapi?
Utofauti nakwambia hivi kwamba sisi tunaamini mimba ugonjwa, lakini kwa mwanamke anaamini mimba sio ugonjwa. Na ndio maana akijifungua huyu anapewa hongera. Umeona?
Ambiwa asante.
Apewe asante, apewe asante ya nini? Huyu anapewa hongera. Kwa maana yani tofauti ziko mbili. Ndio maana Mama Samia anakwambia kabisa asanteni wananchi. Akifika kwa Simba wanapewa hongera kwa ushindi. Sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Yeye anashindana kitu ambacho zawadi zake mara mbili ya klabu bingwa huko nilipo. Kwa acha nipambane, huko kuna hela mzee.
Wewe. Lakini wewe kule umefika finali.
Huko kuna hela. Miaka miwili nyuma huko nishasahau mimi. Mimi nishasahau huko kama ngoja hivi kwa mfano kama wewe sasa hivi unaomba bwana wewe ulitambaa ulikuwa kama mtoto unakumbuka.
Hizo sio shida zako. Sikumbuki.
Sasa kumbe ashapita hayo, tuangalie watu tuliokuwa nao sasa hivi.
Lakini performance yao umeiona?
Simba. Kwa yeye jinsi alivyo na kundi lake jinsi lilivyo, sikutegemea kwanza kuwa wa pili mpaka sasa hivi.
Mtegemeaje?
Nilitegemea wa kwanza kwa sababu Simba Afrika wa saba, wale wanaocheza nao wako 100 kwenda mbele huko. Ina maana kwa Simba yeye alipo, na mimi nakwambia sikufichi, hii hata wa Simba wanalo kichwani. Yaani wao wanaamini performance yao ya kwenye shirikisho na timu yao ilivyo, wanaamini kabisa kwamba wao sio wa kutokuongoza kundi.
Wanaamini kwamba sio wa kutokuongoza.
Kwa sababu gani? Nikuulize swali Chagamba. Sasa hivi Simba amecheza mchezo wangapi? Si watano.
Huu tayari watano.
Jiulize wale wenzake waliokuwa nao vinara wale wanne wale. Hapo unamzungumzia Berkane, unamzungumzia naniliu Zamalek, unamzungumzia USM Alger. Umeelewa vizuri?
Na wao wenyewe.
Wale wote wanaongoza makundi, yani wale kafu walivyotoa bwana huyu atakuwa kiongozi wa kundi, huyu kiongozi wa kundi, huyu kiongozi wa kundi, sio wako wanne.
Wale wamesimamia wote.
Lakini wale wamesimamia watatu wote pale wanaongoza kweli makundi. Lakini yeye pale karibu,
Yuko nafasi ya pili.
yeye yuko wa pili. Sasa ukimuuliza mchezo wa mwisho sina shinda. Nikimwambia na mimi mchezo wa mwisho nashinda, hataki, una kalkuleta. Wewe sasa unawaelewa.
Mimi nataka sasa umalize kwa wanayanga.
Mimi ninachotaka kuambia watu wa Yanga, tuziwahi kalkuleta zishiishe. Yaani tuziwahi, yani sisi tuzimalize, kwa sababu siku zote wanakwambia mali bila daftari upotea bila habari.
Mziwai. Bila habari. Wewe
Kwa hiyo sisi watu wa Yanga tuliamini huu mchezo si wa kisomi. Huu mchezo wa kisomi, na mchezo wa kisomi lazima uheshimu data, kila kitu uzihifadhi vizuri. Yaani sisi sasa hivi unavyotuona watu wa Yanga Afrika, ukitukuta tuna simu kubwa kama hivi, kalkuleta kwenye begi.
na calculator.
Si mchezo wa mahesabu. Mchezo wa mahesabu unakosaje kalkuleta?
Lazima iwepo.
Ukiona simu inagongopea unarudi kwenye kalkuleta. Na tunachokiamini sisi, hesabu yetu inaenda kukamilika Jumamosi. Yaani mpaka sasa hivi hesabu ambayo tuliokuwa nayo hakuna kugawanya, hakuna kutoa.
Hakuna kujumlisha.
Hapa sisi ni kujumlisha tu, ndio kilichobaki.
Peke yake.
7 jumlisha 3.
10.
Maisha hiyo mzee.
MC Alger akisikia hiyo taarifa,
Ishi nayo. Kashuka, si ndio maana anajua. Kani yule, kani ngoja nikuulize swali. Kani yule Belarusi si wa Algeria?
ndugu zao wale.
Ndugu zao. Na yule mwingine nilompasuaga yule kwenye ile finali nyumbani kwake
USM Alger wale.
Algeria. Yaani wewe unapozungumza Algeria, yani Tanzania. Kiufupi labda nikwambie kama ulikuwa huna Chagamba. Yaani Tanzania kuanzia timu ya taifa mpaka Yanga Afrika. Yaani vilabu, yani wale wa Algeria wanaijua Tanzania kupitia Taifa Stars, kwa sababu tulifanya balaa pale kama unakumbuka, tulipitaga Afrika ni kupitia pale pale Algeria.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Yanga Afrika alienda kufanya balaa lake pale, watu walikabidhiwa kombe huku wamepigwa na mabomu na mafataki, hawana amani.
Yaani hawana amani.
Umeelewa vizuri? Wakakabidhiwa kombe. Kwa hiyo Yanga wanaijua. Nikamrudisha tena Belouizdad hapa, kala chuma 4. Yanga wanaijua. Amekuja huyu watatu huyu.
Anafanywa kile kile.
Kwa huyu watatu akifikiria, akikumbuka timu ya taifa, akija akikumbuka huyo Msalja, akija akikumbuka Belouizdad, ye nani asiogope?
USM Alger, Belouizdad.
Ndio maana kaja mechi Jumamosi, katua jana saa 9 usiku. Data zipo tunajua. Saa 9 wameshuka watu 6 Terminal 3. Ina maana yule kaja kwa hofu, kaja kwa oga, kwa kuangalia data za Yanga dhidi ya timu za Algeria. Na zipasua vizuri tu. Na nakwambia tu Yanga finali kituo cha Gamba.
We
Asubuhi tu.
weka vizuri hiyo, weka vizuri. Oh, ina rekodi hiyo kwanza.
Nimekwambiaje? Yanga finali.
Umesema?
Yanga finali. Kama watu walivyokuwa hawaamini Yanga kufika robo.
Yaani klabu bingwa
Sasa hivi Yanga haijafika robo, lakini kuna watu wanaamini Yanga imefika robo, tunashirikiana nao.
ni wa kwanza.
Wewe wa kwanza na wengine upande wa pili ambao waliamini wewe una pointi moja unaendaje robo? Sasa hivi ukiwauliza hawakwambii robo kaenda, ila anakwambia Yanga atashinda. Sasa wanasahau kwamba akishinda ndio robo.
Ndio robo hiyo. Kwa maana yake hapa tukubaliane kwamba Yanga finali msimu huu.
Kitoa finali, kwa sababu mimi sinajua. Nikishaingia robo nakuwa mtu wa pili. Mtu wa pili wa kwanza Orlando Pirates narudi South. Na wewe bara langu South unalijua.
Kichuya anasikiliza lakini.
Utakuja kusema bwana Karimu wewe mchawi. Yaani ukiona Orlando Pirates kaongoza kundi, huku Yanga kaenda robo finali, basi robo mimi napiga hapa kwa Mkapa naenda kumaliza Pretoria.
Wewe umesikia shamaliza anakwambia hivi kama akimalizana naye huyu Mwarabu anayekuja Orlando Pirates akaongoza huko, wanaenda kufanya balaa South Africa. Mimi simu wala sina cha kuongeza.